Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo nataka tunaendelea niseme na somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Tulikuwa tunaangalia uhuru katika uchumi, fedha na uchumi, lakini leo nataka tuanze kuangalia kitu tunasema chagua uzima. Chagua uzima katika uchumi wako. Chagua uzima katika maisha yako. Chagua uzima ndio message ambayo nataka nikupe. Na tutaangalia swala la kuchagua uzima, lakini katika muktadha mzima wa yale ambayo tumekuwa tukizungumza kuhusu uhuru ambao Kristo alitupatia. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo basi kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kama huna, nenda kwenye Play Store ama App Store, pakua application kisha tumia ujumbe mfupi sema niunge, nasi tutakuunganisha katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza ili nao waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo kwa sadaka yako ya upendo kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka kama ninavyosema ni mwendelezo. Kwa kama kusikiliza maamuzi katika maamuzi kiongozi wa imani na ukusikiliza uhuru katika fedha na uchumi, nenda kasikilize, kwa sababu hili somo ni mwendelezo wa kitu hicho hicho, kwamba tunaendelea na wazo lile lile na mambo yale yale. Sema kichwa kimekuwa tofauti tu kidogo kwa sababu ya mkazo ambao tunataka tusilie katika wiki hii. Ndio maana tukasema kwamba chagua uzima, chagua uzima. Tungeweza kusema chagua uzima katika uchumi wako, chagua uzima, chagua uzima. Tuko sawa? Sasa moja kwa moja hebu tuende tuanze kwanza kwenye Wagalatia ile kama tulivyoona. Wagalatia mlango ule wa 5. Kumbuka labda unaweza kwenda ukasoma pale, anasema simameni, labda tukasome. Nikizungumza tu hivi itakuwa haijakaa sawa. Wagalatia 5 alafu mstari ule wa kwanza. Anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Na nikakueleza kwamba Kristo ametuweka huru kutoka katika mauti ama hofu ya mauti. Twende moja kwa moja kwenye Waebrania 2 mstari wa 14 hadi 15. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo neno liko wazi kabisa kwamba tumewekwa huru kutoka katika mauti ama hofu ya mauti, na kwa maana hiyo Kristo alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Sasa kitu ambacho nataka tukione katika wiki hii na watu wengi hawajui, kitu cha kwanza, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya uzima na baraka, kati ya mauti na laana. Kuna uhusiano wa moja kwa moja. Na watu wengi hatujui ama hawajui kwamba hali yako ya uchumi, hali yako ya fedha ina mchango wa moja kwa moja katika uzima wako. Hili ni la muhimu sana ukalijua.
Na nitakupa uthibitisho kwenye maandiko. Na kwa maana hiyo, kila siku unapofanya maamuzi ama kila mara unapofanya maamuzi, aidha unachagua kurudi kwenye utumwa wa mauti, ama unachagua kuendelea katika uhuru wa uzima, ama unachagua kurudi katika utumwa wa laana, ama unachagua kuendelea katika uhuru wa baraka. Hayo ndo maisha tulionayo kila siku. Na ndio maana kwa mfano kama umekuwa ni mdadisi, utaona watu waliokuaga labda wana nafasi kubwa aidha serikalini, hasa serikalini, wanakuta walikuwa wana vyeo na walikuwa na maisha mazuri, kila kitu wanalipiwa, wanasafiri wanaenda nje ya nchi, wananunuliwa vyakula nyumbani na kadhalika. Wanapostaafu, alafu ikawa bahati mbaya hana chochote cha kiuchumi kinachomuingizia kipato, hakuna anayemalizaga miaka 5, wote huwa wanakufa. Lakini pia wanapostaafu mara chache utasikia rais mstaafu amekufa akiwa na umri mdogo. Mara chache utasikia, kwa mfano nazungumzia kwetu hapa Tanzania, labda utasikia waziri mkuu mstaafu amekufa akiwa na umri mdogo. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanapotoka bado wanaendelea kupata mafao makubwa manono, na kwa maana hiyo, kwa sababu ya kuwa na utoshelevu, inawasababisha waishi muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kuanza kuona kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya umri wako wa kuishi ama uzima wako na eneo la fedha na uchumi. Sasa baraka inashughulika na eneo la fedha na uchumi. Na ndio maana nimekuwa na muda mrefu mbio tunapita kwenye ili eneo na tutaendelea kupita nalo mpaka siku itakapoclick, itakapokaa kwenye akili za Wakristo kwamba ile eneo la fedha na uchumi ni eneo lililo muhimu, kama vile ambavyo muhimu kukaa mbali na dhambi, ndivyo ambavyo wanatakiwa wakae mbali na umaskini na laana. Kama vile ambavyo wana kiu ya mbinguni, ndivyo ambavyo wanatakiwa wawe na kiu na shauku ya mbinguni hapa duniani. Sasa baada ya kusema hayo, twende tukaangalia mstari mmoja tuliusoma nadhani kama wiki, sio wiki iliyoisha, wiki ile nyingine. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Labda ngoja nirudi mwanzo kabisa. Twende tuanze kwenye mwanzo kabisa. Kwenye mwanzo kabisa. Tuna muda, somo letu liko, tutaenda nalo vizuri, tutaelewana tu. Twende kwenye Mwanzo mlango wa pili. No, nianze Mwanzo mlango wa kwanza kwanza. Mstari wa 26 mpaka wa 28. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona maneno ya kwanza ambayo Adamu aliyasikia katika masikio yake ni maneno ya baraka, sio maneno mengine yoyote. Na kama maneno ya kwanza ambayo Adamu aliyasikia katika masikio yake ni maneno ya baraka, na tunaona pia kwa mfano hata kuna kipindi kilichopita tuliangalia kwamba kwenye Mwanzo 12 Mungu anapomtokea Abrahamu na kuanza kuzungumza naye, kitu cha kwanza kabisa baada ya kumwambia toka uende, anaanza kumtamkia baraka. Sasa kama wewe ni mdadisi, ulitakiwa ujiulize, kwa nini Mungu anapokutana na hawa watu kitu cha kwanza ni kuwatamkia maneno ya baraka? Sasa kumbuka, baraka ni maneno ya uwezesho ya kiungu, ama ni maneno anayotakiwa mtu, ni maneno ya kiungu anayotamkiwa mtu kwa ajili ya kumwezesha kufanikiwa. Kwa hiyo baraka kazi yake ni kuwezesha wewe ufanikiwe na kustawi. Sasa ukienda kwenye mlango wa pili anasema hivi, mstari wa 7 nitasoma mpaka wa 8. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hiyo inakupa picha, Adamu alitengenezewa nje ya bustani ya Eden.
alafu akaingizwa ndani ya bustani. Sasa Eden maana yake ni pleasure. Kwa hiyo ina maana ni bustani ya maraha. Kwa hiyo ina maana Adamu aliwekwa katika mazingira ambayo ni mazingira ambayo yatamfanya aishi maisha ya raha, maisha ya kustarehe, maisha yaliyo mazuri. Na usisahau unaposoma Biblia, Adamu ameumbwa siku ya sita. Mwanzo 1 unaposoma kuanzia 8 mstari wa 30 pale. Na I mean, okay, so 1:26, sorry, 1:26. Sawa, mpaka 27. Kwa hiyo ina maana siku iliyotimia, full day, siku ya kwanza ya Adamu ilikuwa ni siku ya saba, ambayo ukisoma hapa anasema siku ya saba ni siku ambayo Mungu alipumzika, alistarehe. Na siku hiyo ilikuwa imetakaswa na ilikuwa imebarikiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukirudi nyuma taratibu, angalia, ngoja turudi pale. Angalia mstari wa kwanza, Mwanzo 2:1. Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo siku ile ya saba ilikuwa ni siku ya Mungu ya kustarehe na kupumzika, kwa sababu alikuwa amemaliza kazi. Kazi gani? Kazi ya uumbaji. Na ukifuatilia uumbaji utaona kwamba mwanadamu aliumbwa wa mwisho, ama Adamu aliumbwa wa mwisho. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili ya Adamu. Na ndio maana Mwanzo 1:26 Mungu anampa mamlaka Adamu juu ya vitu vyote ambavyo ameviumba. Na siku ya kwanza ya Adamu ilikuwa ni siku ya saba, siku ya kustarehe, siku iliyobarikiwa. Kwa hiyo Adamu aliumbwa aishi katika maisha ya baraka. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa aishi katika maisha ya baraka. Shika hilo. Sasa twende kwenye mlango huo wa pili, mstari wa 15 mpaka wa 17. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa huu mstari wa 16 huo unatafsiriwa kidogo, haijakaa vizuri walivyotafsiri kwenye Biblia za Kiswahili. Kwa hiyo naomba nisome kwenye Biblia ya Kiingereza ya New King James Version, alafu nitajaribu kuleta Kiswahili chake tuone kama tunaweza kupata kitu. Anasema, and the Lord God commanded the man saying, of every tree of the garden you may freely eat, you may freely eat. Kwa hiyo anasema matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala bure. Okay, una uhuru wa kuyala na unaweza ukala bure. Freely. Kwa hiyo ina maana hakuwa anahitaji kufanya chochote ili aweze kula hayo matunda, yalikuwepo tayari. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuchuma na kula. Lakini mstari wa 17 anaambiwa kwamba matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula utakufa hakika. Tuko sawa? Okay, tunaenda vizuri. Nitarudia tena mstari wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo ina maana Adamu na Eva walikuwa wana uwezo hata wa kula matunda ya mti wa uzima. Ilikuwa ni ruksa. Sasa mlango wa 3 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kumbuka Mungu alisemaje? Hakika mtakufa. Nyoka anamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Okay, tuende taratibu. Mungu amesema mtakufa hakika. Nyoka anasema hamtakufa hakika. Sasa piga picha hii. Mungu alivyomwambia Adamu matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakakula mtakufa hakika. Maana yake alikuwa anawaambia sitaki mfe, nataka muishi. Kwa lugha nyingine, Adamu alikuwa na uhuru wa kuchagua. Kama anataka kuishi, asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kama anataka kufa, ale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu anasema mtakufa hakika. Shetani anasema hamtakufa hakika. Kwa hiyo ina maana Eva anatakiwa afanye maamuzi hapa. Anamwamini yupi? Je, anamwamini Mungu aliyesema mkila mtakufa hakika, ama anamwamini shetani aliyesema mkila hamtakufa hakika? Sasa kwa bahati mbaya Eva akachagua kumwamini shetani badala ya kumwamini Mungu. Kwa dhambi ya kutokuamini kwa mara ya kwanza ikaingia bustani mwa Eden kupitia nani? Kupitia Eva. Of course na Adamu alikuwa amepewa maelekezo naye akala. Kwa hiyo ina maana wote wawili waliingia kwenye kutokuamini, na hiyo inaitwa uasi. Lakini angalia kitu ambacho Ibilisi aliwarubuni nacho kikawasababisha waache kumwamini Mungu, wamwamini Ibilisi. Ibilisi aliwaambia hivi. Kwa mstari wa 4 anasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Okay. Kwa hiyo kilichowavutia ama kilichomvutia Eva ni kwamba atakapojua mema na mabaya atakuwa kama Mungu. Ndio tamaa kongoro alilopewa na Ibilisi, kwamba ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, macho yako yatafumbuliwa, utakuwa kama Mungu, utakuwa unajua mema na mabaya. Siku moja nilikuwa nasoma, alafu Mungu akazungumza na mimi kuhusiana na hili jambo. Akasema waliamini kwamba wanapokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake, kilichofanya wakaamini kwa nini wanataka kuwa kama Mungu? Kwamba waliamini watakuwa watakatifu kama Mungu. Tuko sawa? Maana kumbuka wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo hicho kilichowachochea kwamba wale wawe kama Mungu nini? Ni kwamba waliamini wakijua mema na mabaya itawasaidia kuwa watakatifu. Nini maana mtakatifu? Mtakatifu maana yake ni aliyetengwa wa kipekee. Ndio maana Mungu ni mtakatifu kwa sababu ni wa kipekee. Kwa hiyo na wao walitaka kuwa wa kipekee. Ni dhambi ambayo inaendelea kututafuna hata leo hii. Kwenye kanisa, sikiliza mahubiri yote, wanajaribu kufundisha watu ujuzi wa mema na mabaya, wakiamini kadri watu wanavyojua, wanapokuwa na ujuzi wa mema na mabaya watamfanania Mungu. Kwamba nikijua mema na mabaya ili nini? Ili niepuke mabaya, nifanye mazuri, nikifanya mazuri Mungu atanikubali. Kwa watu wote wanaohangaika na habari ya utakatifu, maombi ya toba, maombi ya utakaso, maombi ya urehema, wote ni kwa sababu kwenye akili zao wanadhani wanaweza wakatumia juhudi zao binafsi kuwa watakatifu kama Mungu. Na wanaamini kwamba ili waweze kuwa watakatifu kama Mungu wanahitaji kuwa na ujuzi wa mema na mabaya. Mungu, ambapo Mungu alisema ukiwa na ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Siko nanyelewa. Okay, sasa niliachia hapo. Kwa wakala. Kwa lugha nyingine, hawa jamaa waliamua kujitegemea wenyewe badala ya kumtegemea Mungu. Wangeweza kumwamini Mungu kile alichokisema, na wakaendelea kuishi pale bustani ya Eden katika maisha ya kumtegemea Mungu. Kwa bahati mbaya wakachagua kumwamini Ibilisi, na story inavyoendelea tunaona wakaondolewa kutoka katika bustani ya Eden, wakarudishwa kutoka, wakapelekwa nje ya bustani ya Eden. Kwa hiyo ndani ya bustani ya Eden yalikuwa ni maisha ya baraka. Kwa hiyo wakarudishwa duniani, wakarudishwa ulimwenguni. Kwa hiyo bustani ya Eden ione ni ufalme wa Mungu, ni picha ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakatolewa ndani ya ufalme wa Mungu, wakarudishwa nje ya bustani ambako ni Angalia anavyosema mstari wa 20 na ngapi? 22. Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Kwa hiyo akatolewa Adamu na mke wake wakapelekwa nje ya bustani ya Eden. Kwa hiyo kwa leo hii tungesema wametoka ndani ya ufalme wa Mungu wamerudi kwenye ufalme wa giza. Na ndio maana ukirudi kwenye mstari wa 15 na 16, no, mstari wa 16 anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa wote, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17 akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo anasema kuanzia leo hii Adamu, utaishi kwa jasho lako, utaishi kwa kutegemea nguvu zako. Na ukiishi kwa kutegemea nguvu zako, nilikufundisha katika somo lililopita kwamba hayo ni maisha ya nini? Maisha ya laana. Yeremia 17:5. Hayo ni maisha ya laana. Kwa hiyo Adamu anatoka kwenye, kwa Adamu amechagua mauti. Alivyochagua mauti, mauti ikaambatana na laana. Na hiyo laana inakusababisha wewe uishi kwa kujitegemea wewe mwenyewe na nguvu zako, badala ya kumtegemea Mungu na nguvu zake. Kabla ya hapa, Adamu na Eva walikuwa wakiishi ndani ya bustani ya Eden, ambayo ni bustani ya maraha, pleasure. Walikuwa wana kila kitu cha kula, kulikuwa kuna dhahabu, kulikuwa kuna maji, kulikuwa kuna wanyama, kila kitu kilikuwepo. Lakini kwa sababu ya kuacha kumwamini Mungu na neno lake, na kumwamini Ibilisi, na kuingiwa na tamaa ya ujuzi wa mema na mabaya, kwamba watakuwa kama Mungu kwa sababu ya kujua mema na mabaya, kwa hiyo wakajikuta kwamba wamechagua mauti. Na walivyochagua mauti badala ya kuchagua uzima, mauti inafanya kazi na laana. Na laana hiyo inatenda kazi kwa mwanadamu kujitegemea mwenyewe na kutegemea nguvu zake ili kupata chochote. Kama unategemea nguvu zako na uwezo wako ili kuwa mtakatifu, kama unategemea nguvu zako na uwezo wako ili kukubalika mbele za Mungu, kama unatumia nguvu zako na uwezo wako ili kustawi na kufanikiwa katika maisha, kama unategemea nguvu zako na uwezo wako ili kutajirika, kama unatumia nguvu zako na uwezo wako ili kupata ulinzi, manake wewe uko chini ya laana. I don't care nani anakufundisha nini, uko chini ya laana na maisha yako lazima yawe magumu tu. I don't care who you are, kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyosema. Sio unanielewa? Ndio maana Bwana Yesu akasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, Yohana 15. Kwa hawa walivyochagua mauti wakaingia kwenye laana, maisha ya laana. Na maisha ya laana ni maisha ya kujitegemea mwenyewe na wala sio kumtegemea Mungu. Lakini kabla ya hapo walikuwa wamechagua uzima. Na maisha ya uzima ni maisha ya baraka, na maisha ya baraka ni kumtegemea Mungu na nguvu zake. Sasa nikuulize, wewe unanisikiliza, umechagua nini? Usinijibu sasa kilokole juu juu tu, nimechagua uzima. No, no, no. Seriously. Maisha yako tukiangalia tunaona nini? Tunaona ni maisha ambayo yanaendeshwa na nguvu zako na uwezo wako, ambao ni maisha ya laana yaliyoko chini ya mauti, ama tunaona ni maisha ambayo yanaendeshwa na nguvu na uwezo wa Mungu, ambao ni maisha ya baraka ambayo yako chini ya uzima. Huko mtaa upi rafiki? Mtaa wa uzima wenye baraka ambao nguvu za Mungu zinatenda kazi kwa niaba yako, ama uko kwenye mtaa wa mauti ambao ni laana, ambao maisha yako yanaendeshwa na nguvu na uwezo wa kibinadamu? Uamuzi ni wa kwako. Na kama unataka maisha ya uzima, baraka na kuona nguvu za Mungu zikitenda kazi katika maisha yako, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kama hujampokea Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu, kwamba ulikufa msalabani kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu, tuandikie popote pale ulipo. Basi tutakutana kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.